Baadhi ya mifugo hiyo kuuawa kwa kupigwa risasi, wamiliki wa mifugo wamelazimika kuwagawia vitoweo wananchi wa kijiji cha Bihata kilichopo jirani na pori la akiba Buligi, huku wakilalamikia serikali kwa kushindwa kuwachukulia hatua za kisheria watuhumiwa waliohusika kukiuka sheria za wanyama kwa kuwapiga risasi ng'ombe wao kwa kosa la kulisha nyasi ndani ya pori la akiba badala ya kuwashitaki wamiliki ili wachukuliwe hatua za kisheria kuliko kuwasababishia umaskini.
Nilipoongea nao kwenye simu nikawaulizia waliko, wakaniambia walikuwa na simu ya kijana mmoja hapo. Basi nikawaambia kwamba kama kuna uwezekano wa kuja nifike hapo ili nikomboe ng'ombe. Wao wakasema ndio, ila wakaniambia hela, wakaniambia shilingi milioni 10. Nikawaambia kwamba nina 500,000 nije tuzungumze. Wakakata simu, ndio kutoa ng'ombe pale walikokuwa wameziwekea zizi, wakazileta hapa, wakaanza kuzipiga marisasi. Walipoanza kuzipiga marisasi, nyingine zikasambaa, nyingine zikakimbilia huko ndani walikokuwa wamezitoa, kwa sababu zilikuwa zimetoroka usiku.
Ng'ombe zangu zilikuwa mpakani na hifadhi. Sasa ng'ombe wale wa maskari ya magemu wakaja wakakuta ng'ombe zangu zinakula mpakani na gemu, wakazipiga masasi. Yaani wakimaliza kuzipiga masasi zikakimbilia kwenye gemu, sijui mpaka wa gemu na kijijini. Kwamba serikali ije ituonyeshe mpaka ya hifadhi na kijiji.
Alipotakiwa kutoa ufafanuzi wa sheria iliyotumika kuwapiga risasi ng'ombe hao, meneja wa pori la Buligi, Kimisi na Biharamulo Bwana Henoka Msocha amesema.
Lawama hizi zinakuwepo kila wakati, hata wakati wanapotakiwa wananchi kulipa zile faini zinazostahili. Wapo wananchi wanaona kwamba zile faini ni hela ambazo zinatakiwa na askari, lakini sivyo. Wananchi wana interpret kivingine, lakini niseme kwamba sheria ipo na ofisi yetu inafuata sheria, haifuati mambo mengine. Hizo lawama lazima ziwepo, na mnaelewa kabisa kwamba mahali sheria inapokuchukua mkondo wake si rahisi, kutakuwa na vikwazo vingi na kila mtu ataongea kivyake, lakini tunaelewa kwamba wananchi, wafugaji wana interest ya kuingia huko ndani, ni kiangazi kikali, lakini sisi tutajitahidi kufuata sheria.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Bwana Filipo Kalangi ameahidi kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya rushwa inayotajwa na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria.
Hayo yote yanachunguzwa. Kama kulikuwa na masuala ya rushwa, basi nalo litachunguzwa. Kama wale ng'ombe wameuawa kwa makusudi, nalo litachunguzwa na taarifa itatolewa baadaye.
Nini wito wako?
Wito wangu ni kwamba tuendelee na ushirikiano, kwa sababu sasa hivi ni tatizo kubwa. Kuna tatizo la wahamiaji haramu, wakiwemo hao ambao wanaingiza ng'ombe katika mapori ya hifadhi.
Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa ITV.